Asante sana. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa uzima na kibali cha kuweza kusimama mbele yenu. Lakini pia nashukuru uongozi wa kanisa kwa kuweza pia kuandaa tukio hili la muhimu sana, kwa sababu maarifa ni ya muhimu sana, kama ambavyo kwenye bango pale imeandikwa kongamano la kijana na maisha. Kuna mada ya uchumi, afya ya akili na kuna mambo ya mahusiano. Kwa hiyo naamini nimejifunza jana vitu vya msingi, lakini pia na leo pia namshukuru Madam Brightness kwa somo zuri sana la masuala ya afya ya akili. Naomba tumpigie makofi jamani. Kwa sasa siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata kibali hichi cha kuweza kusimama mbele yenu. Nitawafundisha masomo mawili kwa muda tu mfupi huo nitakuwa nao. Nitawafundisha somo la kwanza la biashara. Wangapi wanatamani kufanikiwa hapa kwenye biashara? Tuna biashara kubwa. Nyie ambao hamnyoshi au mnataka kufanikiwa kwenye ajira tu? Sawa. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu biashara. Hata kwa watu ambao wameajiriwa ni lazima ujifunze, kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Lakini somo la pili litakuwa la fedha, nitalifundisha kwa dakika kadhaa. Somo hili litakuwa linahusu kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu. Basi hilo litakuwa somo la pili. Basi bila kupoteza muda nitakuwa naandika hapa, sio kama mtakuwa mnaona, nitakuwa naandika kidogo tu. Somo la kwanza la biashara, nitakwenda kuelekeza siri za kufanikiwa kwenye biashara. Nitakuelekeza siri kama tano. Kila mtu anatakiwa kufanya biashara. Hata wewe ambaye unajiona kwa sasa ni mdogo, unatakiwa uwe na biashara ambayo unaifanya. Kwa sababu ya muda nadhani nitaelekeza siri tano. Siri tano za kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo hilo ndio somo letu hapo. Katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha, kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya kichocheo na matokeo. Kanuni ya kichocheo inaitwa the law of cause and effect. Kanuni hii inasema kwamba hivi, kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu. Kuna kila sababu ya matokeo unayoyaona. Kuna sababu za watu fulani kuwa matajiri na kuna sababu za watu fulani kuwa maskini. Kuna sababu za watu fulani kufanikiwa kwenye biashara na kuna sababu za kwa nini kuna watu wanahangaika kwenye biashara. Kama unawafahamu watu ambao tangu uko mdogo wanauza duka la mangi mpaka unakuwa yuko pale pale kwenye duka, mtaji ni ule ule milioni 1. Kuna mwingine anachoma maandazi au anachoma nyama miaka yote yuko pale pale tu, hakui kwenye biashara. Kuna sababu zinazowafanya watu kufanikiwa au kuto kufanikiwa kwenye biashara. Sasa kutokana na kujifunza kwa muda mrefu kutoka kwenye biashara, kwa hiyo nimekuandalia hizo siri. Siri za kufanikiwa kwenye biashara ziko nyingi. Kwa hiyo hapa tutajifunza tu zile siri chache ambazo ni tano. Kwa hiyo ukizijua siri hizi, hata wewe ambaye ni kijana mdogo unaweza ukaanzisha biashara na ukafanikisha biashara yako. Biashara inaweza ikawa ni biashara ya huduma au inaweza ikawa ni biashara ya bidhaa. Biashara ya huduma ni biashara kama unawafundisha watu wanakulipa pesa, biashara ya kwamba unawashauri watu wanakulipa pesa, au biashara inaweza ikawa ni ya huduma ya kimatibabu, inaweza ikawa ni huduma inayotokana na kile ulichosomea chuo kikuu. Kuna watu wanasomea sheria, wanatoa huduma za kisheria na vitu kama hivyo hapo. Lakini biashara ya bidhaa ndo kama ile ya unauza nguo, unauza vyombo, unauza mgahawa, unauza maandazi, hiyo ni biashara ya bidhaa. Sasa hizi ni siri ambazo zitakusaidia wewe kufanikiwa kwenye biashara ya aina yoyote. Ukiwa na uchumi ulio imara, maisha yako yatakuwa bora karibu katika kila maeneo, kwa sababu pesa ni muhimu sana kuwa nayo kwenye maisha, kwa sababu itaathiri kila kitu. Kuna msemo unasema pesa inaweza isiwe muhimu sana, lakini inaathiri kila kitu ambacho ni muhimu kwenye maisha yako. Siri ya kwanza kufanikiwa kwenye biashara inasema chagua biashara sahihi ya kufanya. Siri ya kwanza kufanikiwa kwenye biashara inasema chagua biashara sahihi ya kufanya. Na hii ndio siri kubwa zaidi. Ina maana kwamba sio kila biashara inaweza ikawa ni sahihi kwako.
Unajua kwenye maisha kila mtu duniani amekuja kwa kusudi maalum. Hatujaja duniani kupoteza muda wala hatujaja duniani kutafuta pesa. Hatujaja duniani kufanya kitu ambacho tayari kipo. Kwa Mungu aliona kabisa hapa kuna mtu anaitwa Frank, kuna mtu anaitwa Jacob. Akasema hapa nisipomleta Jacob Tanzania kuna jambo fulani halitakaa sawa. Kwa Mungu amekuleta wewe Neema kwa sababu ameona kabisa wewe ndio mtu pekee tunayekuhitaji kwenye eneo lako. Kwa kila mtu ana eneo lake la kutawala, kila mtu ana eneo lake la kusaidia watu. Kwa unapochagua biashara ya kufanya lazima uchague biashara sahihi kwako. Biashara sahihi kwangu inaweza isiwe biashara sahihi kwako. Unaweza ukawa wewe umeamua kufanya biashara ya kuuza nguo ukafanikiwa sana, lakini mimi nikija kwenye nguo na feli. Kwa hiyo lazima uchague biashara sahihi, kwa sababu sio kila biashara umeumbiwa. Yaani kuna biashara ambazo tumeumbiwa kuzifanya. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi kufanya kazi, wanatumia nguvu nyingi kufanya biashara, alafu matokeo anapata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kitu ambacho hajaumbiwa. Wewe ni Mungu alikuumba, wewe ni samaki uwe majini, unalazimisha kupanda miti kama nyani. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Albert Einstein aliwahi kusema hivi, kila mtu ni genius. Ukimjaji samaki kwa uwezo wa kupanda mti, ataishi maisha yake yote akijiona ni mjinga, kwa sababu samaki sio wa kupanda miti, samaki ni wa kuogelea. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni biashara ipi ni sahihi kwako. Biashara yoyote unataka kufanya, kuna biashara ambayo kwako ni sahihi na kuna biashara ambayo kwako sio sahihi. Sasa hapa nitaenda kukusaidia jinsi ya kugundua biashara sahihi ya wewe kufanya. Yaani kwamba hii biashara ni kwamba nimeumbiwa kufanya au sijaifanya. Hii biashara ambayo nitafanikiwa au sitafanikiwa. Lakini kabla sijaendelea kukwambia vigezo vya kuzingatia unapochagua biashara ya kufanya, naomba nikwambie kitu cha msingi kimoja sana ambacho usipokielewa hiki unaweza ukawa hata usinielewe. Mafanikio yanaanzia kichwani. Ili ufanikiwe lazima ubadili namna unavyoamini na kufikiria. Kuna watu wanaendaga kuwafundisha kuhusu biashara, lakini namna wanavyonisikiliza namuona ni mtu ambaye kama ashakata tamaa kwenye maisha. Lazima uelewe kwamba mafanikio yameumbwa kwa ajili yako. Yaani wewe umeumbwa kufanikiwa, hujaja kusindikiza watu wengine. Na kila mtu anaweza kufanikiwa na kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo kama na wewe unaweza kufanikiwa bila kujali unatokea kwenye familia aina gani, bila kujali umetokea kwenye mazingira aina gani, hata kama hujasoma shule, bila kujali unatokea kwenye mazingira magumu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe tunazungumzia hapa biashara ukasema kuna watu wengine bwana, mimi sijasoma shule bwana, mimi natokea kwenye familia maskini sana. Utafiti unaonyesha kwamba 85% ya mabilionea duniani wametoka kwenye familia maskini na wamejitengenezea utajiri wao wenyewe. Kwa hiyo wewe bila kujali unatokea wapi. Moja kati ya dhana potofu inayowakwamisha watu wengi kufanikiwa kwenye maisha ni kuamini kwamba sio kila mtu anaweza kufanikiwa. Kuna watu maalum tu wa kufanikiwa na wao sio wao watu maalum. Kwa hiyo utakapokuwa unaelekeza hapa, basi uelewe kwamba unaweza ukabadilisha maisha yako, na utabadilisha maisha yako kwa kuanza kuweza kufanya biashara. Ndio utakusaidia. Watu wote wenye uchumi mkubwa wanafanya biashara. Kuajiriwa sio jambo baya, lakini lazima uajiriwe kwa malengo, na pia ukiwa umeajiriwa una biashara pia ikusaidie. Kwa sababu ukitegemea tu ajira utajikuta unamchukia bosi wako na unamlaumu bosi wako, unakuwa tu ni mtu ambaye ni mlalamikaji. Leo kwenye status yangu nimetuma somo kwamba mambo matano ambayo kijana unapaswa kuepuka ili ufanikiwe. Jambo mojawapo ni kuacha kulaumu. Kwa hiyo sasa hapa kuna vigezo vya kuzingatia unapochagua biashara. Na kuna wengine hapa ni wadogo zangu, wadogo sana. Ninapofundisha hili somo sio kafikiri nafundisha watu wazima, nafundisha wadogo nyinyi. Ukiangalia huko Ulaya kuna watoto wadogo sana wamefanikisha mambo makubwa. Kwa umri sio tatizo. Kwa hata kama una miaka 12 unaweza ukaanza kuziishi tabia za mafanikio, na utakapofika miaka 25, 26 utakuwa umeshakuwa mtu mkubwa. Kwa anza kutumia muda wako kijana leo vizuri. Usijione kama ni mtoto. Sababu nikifundisha hapa mambo ya watu wazima, watu wa chuo, watu wa miaka 30, haya ni mambo ambayo wanajifunza hata watoto wadogo. Watoto wa, ukiangalia familia, mimi ninawasimamia watoto wa watu matajiri. Kuna wazazi wananilipa 800,000 kuwasimamia kwa miezi mitatu watoto wao. Naonana nao kila wiki na kuelekeza maisha na wanaelewa vizuri. Kwa hao watoto hawezi kuwa sawa na wewe. Kwa hiyo wewe kwa sababu umepata hii neema ya kupata hii elimu, kwa hiyo unatakiwa usikilize na ujue inakuhusu hata kama una miaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapochagua biashara ya kufanya ili ufanikiwe, lazima uwe sahihi, uchague biashara kwa usahihi. Kuna vigezo tunavitumia. Hivi ndio vigezo ambavyo wamevitumia watu na wakafanikiwa. Kigezo cha kwanza cha kuzingatia unapochagua biashara ya kufanya.
Tunaita mapenzi au tunaita mapenzi au shauku. Kwa Kiingereza tunasema lazima uangalie una mapenzi gani. Wewe unapenda sana vitu gani? Kuna watu wanapenda sana watoto kuliko ambavyo tunapenda wengine. Wote tunaweza kuwa tunapenda watoto, lakini wewe unapenda zaidi watoto. Basi unatakiwa ufanye biashara zinazoendana na watoto. Uuze nguo za watoto, uuze vitu vya kuchezea watoto, uwe na daycare au shule ya watoto, au kitu chochote kinachohusiana na watoto. Kama unapenda sana kula kuliko watu wengine, yaani unajisikia kula kula tu, ukiona tu chakula kidogo mate hayo, unatakiwa ufanye biashara zinazohusiana na chakula. Yaani kama unapenda chakula kuliko tunavyopenda wengine. Kuna mtu anapenda chakula, anajisikia muda wote kukaa jikoni, anapenda kujifunza mapishi, anajua aina mbalimbali za mapishi. Unataka ufanye biashara zinazohusiana na mapishi. Aidha unaweza ukaanza kwa udogo, ukafungua mgahawa, ukawauzia watu chakula, au ukafungua kampuni ya vyakula catering na ukatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo ni kama unapenda chakula. Lakini kama wewe, kama ni mimi napenda sana kujifunza, kwa na mimi ninauza kile ninachojifunza. Mimi napenda sana kujifunza. Sasa hivi nasoma kitabu ambacho kinaitwa Unlock Your Potential. Jinsi ya kutambua potential yako, uwezo na masuala ya kusudi la maisha. Ndio ninasoma. Kwa mimi napenda kujifunza sana. Mimi ukiingia kwenye laptop yangu kuna video zaidi ya 1000 za kujifunza. Sijaziangalia zingine. Kwa hiyo kwa sababu napenda kujifunza, nauza kujifunza kwangu, nauza maarifa, na nafundisha watu wananilipa pesa, naandika vitabu, nauza. Juzi nilikuwa Clouds, baada ya hapo nikataja namba nikauza vitabu. Nimeuza vitabu kweli kweli. Kwa hiyo ndo kazi yangu mimi. Kwa hiyo angalia unapenda vitu gani kwenye maisha yako. Kuna mwingine anapenda sana nguo, anapenda kupendeza kuliko watu wengine. Na akivaa tu nguo inampendeza, watu mara nyingi wanamsifia kupendeza. Kwa hiyo unataka ufanye biashara za kuuza nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewa kwenye hiyo pointi ya kwanza? Unapochagua biashara ya kufanya, tumesema uchague kwa kuzingatia nini? Mapenzi au vitu unavyovipenda. Ni vitu gani unapenda sana kuvifuatilia? Kuna mwingine anapenda sana kusikiliza nyimbo. Anapenda sana kuwafuatilia wasanii. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara ya namna hiyo. Aidha unaweza ukawa ni mtu ambaye unaimba nyimbo za Injili, ukawa unaitwa kwenye matamasha, au ukawa ni mtu ambaye unapiga vyombo vya muziki, au unaweza ukawa ni mtu ambaye unatayarisha zile nyimbo, unaita maproducer na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza pesa kwenye kitu ambacho unakipenda kwa dhati. Kwa hiyo jiulize, wewe kama kijana, ni kitu gani unapenda sana kukifuatilia? Ni kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya? Ni kitu gani ambacho unapenda kuwaona watu wakifanya? Hapo ndo kuna mapenzi yako. Japokuwa sio kila unachokipenda unapaswa kutengeneza pesa kupitia hicho kitu. Sio vyote. Lakini vitu vingi unaweza ukavitumia hivyo kama fursa, ukapata wazo la biashara na ukatengeneza pesa. Kwa hiyo nikuachie swali, nenda ukajitafakari, wewe una mapenzi na vitu gani? Mavazi na mitindo, mwingine anapenda masuala ya mazoezi. Yaani kuna mtu anapenda mazoezi huyo. Kama madam hapo. Anataka anapenda sana mazoezi kuliko watu wengine. Wengine kufanya mazoezi tunapata tabu, lakini yeye kufanya mazoezi hana shida, anaweza kufanya hata mara tatu kwa siku. Wengine mpaka tusimamiwe yani ile kweli kweli, mpaka tuanze kuumwa. Madaktari watushauri ndio tunafanya mazoezi. Lakini kuna mwingine anajisikia tufanya mazoezi, asipofanya mazoezi anajiona anaumwa. Kwa mtu kama huyu anaweza kawa mwalimu wa mazoezi akapata pesa nyingi, watu wakamlipa. Anaweza kawa kumsimamia mtu tu kufanya mazoezi kwa saa moja ikawa 100,000, akawa na watu 20 na akawa anawasimamia, anawafundisha wengine mitandaoni. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho unapenda. Kwa hiyo nikuachie swali ambalo litakusaidia kwenye kutengeneza fedha huko mbele. Nenda ukajue wewe unapenda sana vitu gani. Mimi nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa nachukia sana kulima. Kilimo yani nilikuwa sipendi. Kwa hiyo baba alikuwa anatupeleka shambani kwenda kulima mara nyingi. Kwa hiyo baba akawa ananiambia, mimi baba yangu wazazi ni walimu. Akaniambia yani kama unajua upendi shamba.
Watu unaongea tu, watu hata hawakusikii. Mtu anakuambia ongeza sauti, ongeza sauti. Kama Mungu alikuleta kwa ajili ya uimbaji, lazima utakuwa una sauti. Kwa kila mtu ana uwezo kwenye maisha katika eneo fulani. Uwezo unaweza kuwa ni uwezo au kipaji, sio vile maarufu tu peke yake, kuimba, labda ni kuigiza au ni kuongoza au labda ni kipaji cha kuchora. Uwezo unaweza kuwa ni kipaji, kinaweza kuwa ni kupika. Tunaweza tukawa wote tunapika, lakini ukipika wewe chakula kinakuwa kizuri na kinavutia, kinanukia na kina ladha, na viungo ni vile vile ambavyo tumetumia wengine. Kwa hiyo uwezo ndo kama unaweza kuwa ni uwezo wa mapishi, unaweza kuwa ni uwezo wa kufanya usafi. Akifanya mtu usafi hapa, wewe unaona kama bado kuna uchafu, lakini siku ile unaona pametakata, lakini ukija wewe unasafisha zaidi ya hapo. Uwezo unaweza uwezo wa ulinzi. Kama una uwezo wa ulinzi, watu wewe ukilinda tu wewe, uwezo unaogopa kufika, vitu havibi. Fungua kampuni ya ulinzi.
Kufanya usafi vizuri, fungua kampuni ya usafi. Kuna watu wanahitaji watu wa kufanya usafi, mavyuo, mataasisi hawafanyi usafi wenyewe, kuna kampuni zinazowafanyia watu usafi. Unaweza ukaanza tu taratibu. Hiyo ni uwezo. Wewe una uwezo gani? Mwingine ni uwezo wa mapishi, mwingine ni uwezo wa kilimo, mwingine ni uwezo wa ufugaji. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo katika eneo moja ama jingine. Kuna mtaalamu mmoja ameandika kutoka chuo kikuu cha Harvard, huyu ni profesa, ameandika kitabu kinaitwa Frames of Mind, Theory of Multiple Intelligence, nadharia ya akili nyingi. Mwandishi huyu anasema kwamba kwenye maisha kila mtu ana akili au uwezo wa angalau aina mbili. Kwa mfano mimi uwezo wangu yeye, kutokana na yeye sasa unaitwa verbal linguistic intelligence. Yaani huu ni uwezo, hawa ni watu ambao wana uwezo mkubwa katika kuongea, katika uandishi na vitu kama hivyo hapo. Kwa kila mtu ana uwezo. Kuna mwingine uwezo wake uko katika bodily kinesthetic intelligence, yani uwezo katika mwili. Yaani akili yake na ujinyezi wako kwenye mwili. Ni mtu ambaye anaweza kufanya mazoezi muda mrefu bila kuchoka, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuimba, kucheza, anacheza mpira, anafika mbali. Au anaweza kuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza tu hizi nyimbo za kawaida. Kwa kila mtu ana uwezo katika eneo moja ama jingine. Mwingine ana uwezo mzuri sana wa mambo ya nature au naturalistic. Hawa ni watu ambao wana uwezo mzuri wa kufuga, wana uwezo mzuri wa kutunza mazingira, wana uwezo mzuri wa kilimo na vitu kama hivyo hapo. Kwa kila mtu ana uwezo kwenye maisha. Kwa hiyo jiulize wewe una uwezo gani? Na uwezo sio vile vitu maarufu tu tunavyovijua. Inawezekana ni kupika. Kitu gani ambacho una uwezo wa kukifanya vizuri kuliko watu wengi? Huo ndio uwezo wako. Ujuzi au uzoefu. Mtanisamee niko naenda na spidi kidogo kwa sababu ya muda, natamani tujifunze vitu vingi vya msingi. Unapochagua biashara ya kufanya, unaweza ukatumia hiki kigezo hiki. Wewe una uzoefu gani kwenye maisha? Kama kwa miaka mingi uliajiriwa kwenye mgahawa, maanake biashara ya mgahawa ndio unayoijua wewe wapi, na unajua wapi pa kupata sukari, unajua jinsi ya mafuta ya kula bora ni yapi na yanauzwa wapi, unajua maji, watu wanapenda maji aina gani, ununue maji gani, unajua bei zake, unajua sehemu ya kununua. Kwa kama una uzoefu mkubwa wa kufanya biashara aina fulani, uliwahi kuajiriwa, basi na wewe unaweza kufanya hiyo biashara kwa kigezo cha uzoefu. Kwa unaangalia wewe kwenye maisha yako ni kitu gani unakijua au umekifanya kwa muda mrefu, ndio unakitumia. Kuna mwingine anajua mimi kufuga najua. Najua kila kitu kuhusiana na vyakula vya kuku, vyakula vya ng'ombe, vyakula sio vya nini. Najua jinsi ya kuhakikisha vifaranga vikiwa 20, vyote viwe kuku 20, viwe vikubwa. Kwa mwingine ndio kitu anachokijua. Kwa uzoefu wake uko, basi fanya biashara kwa kuzingatia uzoefu. Ukifanya biashara kwa kuzingatia uzoefu, una nafasi kubwa ya kufanikiwa, kwa sababu hutapata hasara, kwa sababu unajua kile unachokifanya. Lakini nikija kwenye kigezo cha ujuzi, ujuzi uko aina mbili. Kuna ujuzi laini soft skills, na kuna ujuzi mgumu hard skills. Ujuzi mgumu hard skills ndio kile kitu ulichojifunza chuoni. Kama unasikia mtu kasoma mwalimu, huyo profession taaluma yake ni mwalimu. Mwingine daktari, taaluma yake ni daktari. Kwa hiyo yeye anafanya biashara kwa kuzingatia taaluma yake. Kama umesomea ualimu, unaweza ukafungua tuition au unaweza ukawa na shule yako ya private. Kama umesomea udaktari au masuala ya madawa, unaweza ukawa na duka lako la dawa au ukawa na hospitali. Kama umesomea sheria, unaweza ukafungua kampuni yako ya sheria. Kama umesomea masuala ya yoyote yale. Lakini pia huo ni kuhusiana na ujuzi wa hard skills au ujuzi ule wa taaluma. Lakini kuna ujuzi wa soft skills, ni vitu tunavyojifunza mtaani. Kama ulishajifunza kushona, unafungua sehemu yako ya kushonea, unawashonea watu nguo. Kama umejifunza kama brother hapa kameramani, hiyo ndio soft skills. Na wewe unakuwa kameramani. Au unaenda unajifunza ukameramani, unakuwa unafanya biashara. Kwa hapo unaangalia kufanya biashara au kutengeneza pesa kwa kuangalia ni kitu gani ambacho unakijua, ambacho hukujifunza chuoni, ni ujuzi tu wa mtaani. Soft skills inaweza kuwa ndo kama wa kamera, aliyetengeneza ile bango, aliye design, wale ni graphics design, wanapata pesa. Unakuta tu design moja lile 30,000 au 20,000 au 50,000. Kwa hiyo na wewe unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia ujuzi huo wa mtaani tu ambao umejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Haya, hivi ni vigezo vitatu vikuu.
Unaangalia watu wanahitaji nini kwenye eneo lako, ni kitu gani ambacho watu wanakilalamikia, wanakipata kwa tabu, wanakipata kwa kuchelewa, au wanakipata kinyume na uhitaji. Watu wanahitaji sana, wanakipata kidogo. Au kwenye eneo la Bunju hili kuna hardware moja tu, duka la kuuza vifaa vya ujenzi moja tu. Kwa hiyo unaangalia, au watu wanatembea umbali mrefu kwenda kupata fundi wa kushona nguo. Unaangalia ni kitu gani ambacho watu wanakilalamikia. Kwa hiyo unaenda ukafanya utafiti. Kufanya utafiti maana yake unaenda unachunguza watu wanahitaji nini hapa eneo hili la Bunju. Ni kitu gani ambacho kimepungua, watu wanafuata umbali mrefu. Inawezekana hapa Bunju hakuna duka la simu, labda simu za batani hizi hakuna, au duka la smart hakuna, watu wanahangaika wanaenda mpaka Mwenge au wanaenda mpaka Kariakoo. Kwa hiyo angalia, nenda uangalie kwenye hili eneo unaloishi la Bunju, ni kitu gani ambacho hakipo ila kwenye maeneo mengine.
Kariakoo, lakini hapa hakipo, au kipo lakini kipo kidogo, kinyume na uhitaji wa watu wanaokuja pale. Kwa hapo unaangalia watu wanahitaji nini na unawapa kitu wanachohitaji. Faida ya kutumia kigezo hiki, hutahangaika kupata wateja kwa sababu tayari watu wanakihitaji. Ukileta tu watu hao wamejaa. Kwa hiyo hichi nacho ni kigezo cha muhimu sana. Unapoangalia biashara ya kufanya, basi uangalie kigezo hiki. Sasa kwa sababu ya muda, vigezo viko kama saba, ila nitaishia hivyo vitano, I mean kumbuka siri hizi kwamba mwalimu alikuja bwana akatufundisha siri tano za kufanikiwa kwenye biashara. Siri ya kwanza alituambia tuchague biashara sahihi ya kufanya, tufanye kitu tulichoumbiwa kufanya, tunachokipenda na tunachokiweza. Lakini baada ya hapo akatuambia siri ya pili, alisema tutangaze biashara zetu, watu lazima wajue tunauza nini. Tangaza biashara. Watu wote wanaolalamika wapati wateja, sababu kubwa ni hii. Mara nyingi hii ndio sababu kubwa zaidi. Mtu hapati wateja kwa sababu hatangazi kile anachokiuza. Kwenye biashara lazima ujifunze kutangaza ulicho nacho. Haijalishi unauza nini. Hata bodaboda anatakiwa ajifunze kutangaza huduma yake ya bodaboda ya usafiri ili awe na watu wengi. Hivi bodaboda unakaaje masaa matatu, mawili au nusu saa hujapata mteja? Wateja watu wote hao. Unakaaje? Ni kwa sababu tu hajui jinsi ya kutangaza kile alichonacho. Bodaboda anatakiwa awe busy kweli kweli. Akileta tu mtu kwanza simu zinapigwa, mtu anakutaka wewe. Kuna vitu ukivifanya watu wote watataka wabebwe na wewe tu kama wewe ni bodaboda. Kuna vitu ukivifanya watu wote watataka kula kwenye mgahawa wako tu. Miongoni mwa vitu hivyo ndio kama haya matangazo sasa. Kwa lazima ujifunze kutangaza ulicho nacho. Kwenye biashara haijalishi watu wanakufahamu kwa kiasi gani, unapaswa kutangaza biashara yako. Wangapi mnaijua kampuni ya Coca-Cola? Lakini kufanya nini? Kutangaza. Mseme hapana, mbona watu sisi wanatujua bwana. Nenda kwenye Coca-Cola, nenda ukienda Clouds utawasikia. Kila siku unamsikia Clouds, hapa unawasikia Wasafi FM, unawasikia na Radio 1. Hao hao Coca-Cola wamekuwekea mabango barabarani. Hao hao Coca-Cola wanatumia wasanii wakubwa, watu wenye ushawishi kutangaza bidhaa yao. Na ndio maana ni makampuni makubwa. Ili ufanikiwe na wewe utoke kwenye kuwa mjasiriamali mdogo uende kuwa mjasiriamali mkubwa, lazima ujifunze kupiga kelele, watu wajue. Kuna watu wanauza nguo lakini wazazi wao tu hawajui kama wanauza nguo. Marafiki zao tu hawajui kama unashona nguo. Sasa unatarajia nani atakuwa mteja wako? Kwa hiyo jifunze kutangaza kile ulicho nacho. Chochote unachokiuza, hakikisha kila anayekujua anajua unachokiuza. Tunaelewana eh? Hakikisha kila anayekujua anajua wewe unauza nini. Ngoja tuulizane maswali hapa tujue wewe unauza nini. Unapokuja kwenye maeneo ya mikusanyiko kama haya, usiondoke bila kuhakikisha kwamba kuna watu wawili watatu wamepata namba yako na wanajua unapatikana wapi na wanawasaidia watu kwa jambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mtu mmoja duniani anayenifahamu. Mimi watu wananifuatilia kutoka nchi mbalimbali. Hakuna hata mtu mmoja duniani anayenijua ambaye hajui kama mimi nina vitabu vitatu. Wakati naanza kufundisha nimewatangazia vile vitabu. Nitakapoendelea kufundisha nitatangaza, nitakapomaliza pia nitatangaza tena. Kwa wote mtajua nina vitabu. Kwa ukiona nauza usishangae. Na natafuta pia na nafasi hata kwenda kwenye maredio, kwenye TV ili nitangaze kitabu changu. Kwa na wewe unauza nini? Wangapi, nani atuambie hapo unauza nini? Watu watatu hapo watusaidie unachouza. Hilo kuuza kujitangaza yenyewe hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza nauza flash ya nyimbo zangu. Cha pili na product kwa ajili ya kufungua. Karibuni sana. Cha tatu MC. Cha nne production video, CD, flash, sijui bana na heka heka zote.
Sawa sawa. Asante sana jamani. Tumpigie makofi. Mmesikia vitu anavyoviuza eh? Haya, mwingine.
Leo ukienda sekta yoyote naweza nikaigiza. Cha tatu pia tuko na makampuni ya vyombo musician. Ukihitaji kwa semina, ukihitaji kwa kongamano kama hili, ukihitaji kwenye harusi, ukihitaji kwenye yaani kwa shughuli hizo za muziki tunapatikana.
Sawa, mtu wa mwisho nimeona amenyosha hapo.
Mimi nashughulika na mambo ya upambaji, kutengeneza keki, kufunga saundi. Saundi unataka ukodi ninayo, na ukitaka nije nifunge ya kwako, nimesoma na vyeti vyangu. Pia ni mchungaji hapa nilipo, lakini.
Produce vipindi mbalimbali vya gospel na vya makanisa, yani kwa ujumla vipindi vya gospel. Lakini pia kwenye upande wa promotion, hata hapa nakuwa naandaa events mbalimbali kwenye makampuni, pia na deal nazo.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante sana. Haya, asanteni sana. Kwa hiyo sasa unapotangaza biashara kuna njia mbalimbali unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba unawapata wateja na kuweza kutangaza biashara yako. Njia ya kwanza tunaanza na njia hii, njia ya semina na makongamano. Kwa mfano tumekuja hapa kwenye semina na kongamano, si ndio? Unaweza ukaitumia hii fursa kuweza kutangaza watu wewe unauza nini. Kwa mfano, unaweza ukawa ukatafuta nafasi ya kuuliza swali. Wakati tu wa kuuliza swali unaambia jamani, mimi naitwa Juma au labda mimi naitwa Frenki, mimi shughuli yangu bwana, mimi namiliki vyombo vya muziki. Kwa ukihitaji vyombo vya muziki yoyote ile, vya aina yoyote ile, wakati wowote Dar es Salaam tunapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Kwa karibuni sana ndugu yangu. Baada ya kusema hayo, naomba niulize swali. Kwa hiyo lengo lako kubwa lilikuwa ni kutangaza biashara yako, lakini swali umelitumia kama njia ya kupata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni namna ya kwanza, unatumia nafasi ya swali kutangaza biashara yako. Unataja jina lako kama hapa Mungu. Yaani kila mtu kwenye maisha anaweza akawa mteja wako au akakukutanisha na mteja wako. Kwa mfano wengine mnatengeneza keki, unaambia asante sana mwalimu, nimependa sana kwa mfano dada Rightness hapa sana, nimependa sana somo lako la afya ya akili. Kwa mimi nina swali, lakini kabla sijauliza swali, mimi majina yangu naitwa Neema, natokea Bunjuei. Jamani, mimi ni mtengenezaji wa keki nzuri sana. Ukiwa na harusi, ukiwa sio na nini na nini, naomba tuwasiliane. Nitatoa namba zangu za simu na nitakuwepo hapa. Naomba niulize swali langu sasa. Kwa watu washakujua angalau kuna mtu unaweza kukutana na harusi kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kwanza kutangaza ni kupitia semina na makongamano. Kwenye semina kuna namna nyingi. Omba nafasi ya kuuliza swali au omba nafasi ya kushukuru kwa niaba. Wamekuja walimu hapa, mwishoni unaweza kuonyesha kwanza, mimi ningependa niwashukuru walimu. Walimu tunashukuru kwa neno zuri, tunashukuru kwa semina, nimejifunza mambo mengi. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi naitwa Mifale, hivi na hivi, unaenda kujitangaza. Lakini namna nyingine, kwa mfano umekuja hapo, umekaa na mtu, huyo mtu uliyekaa naye lazima ujue anaitwa nani, anafanya shughuli gani, na mwisho wa siku lazima uchukue namba yake na umwambie unapatikana wapi na unawasaidia watu kwa jambo gani, unauza nini. Kwa hiyo hapa jitahidi unapoondoka hapo uondoke hata na namba za watu 10 ambao ukimuona huyu anaweza akawa mteja wangu wa bidhaa huduma yangu. Kwa hiyo nao ni namna nyingine. So njia ya kwanza kutangaza ni kupitia semina na makongamano. Nenda kwenye semina na makongamano, tafuta nafasi ya ku network na watu, tengeneza mtandao na watu, na kisha unapata nafasi ya kuweza kuongea. Hii mbinu haihitaji fedha, ila inataka tu ujasiri. Kama huwezi kuongea mbele za watu, kusimama kuuliza swali, itakuwa ngumu sana. Watu wote waliofanikiwa ni ma public speaker. Yaani ni watu ambao wamejifunza kuongea mbele za watu. Kwa hiyo unaweza kuanza kufanya mazoezi. Njia nyingine ya kutangaza ni kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao ya kijamii bwana, siku hizi imekuwa ni njia nzuri sana kuwafikia watu wengi kwa gharama nafuu. Unaweza ukachagua mtandao, mtu akasema bwana, mimi nitatumia Instagram na Facebook. Kwa mfano mimi mtandao wangu mama ni YouTube kutokana na content zangu. Kwa mimi natengeneza video zinawaelimisha watu YouTube, watu wanakuja wananitafuta. Haziwezi kupita siku mbili mimi sijauza kitabu. Kila ndani ya siku mbili nauza vitabu viwili, vitatu, vinne, vitano. Na vitabu vyangu mimi kidogo ni bei 30,000. Japo kuna siku natoaga ofa tu 20,000. Kwa hiyo vile vitabu ninauza kwa sababu nimetangaza YouTube. Kwa watu wananiambia bwana, nimekusikiza YouTube nimependa, kwa hiyo nahitaji kitabu. Kwa watu wote wanatoka YouTube. Kwa hiyo unaweza ukachagua mtandao sahihi wewe kwa bidhaa huduma yako. Unaweza kuwa ni mtandao wa Facebook, unaweza kuwa mtandao wa Instagram, ila iwe hata miwili. Inategemea na unauza nini. Mara nyingi kama unauza huduma inaweza kuwa ni YouTube, ni mtandao mzuri zaidi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni mizuri zaidi. Na unapotumia mitandao ya kijamii, pendelea zaidi kutumia video na video au picha unazoweka ziwe zina ubora, ziwe zinamvutia mtu na uwe una mwendelezo, sio unaposti leo, leo unaposti nguo unayouza, kesho unapostia uko hotelini, kesho kutwa unapostia si uko wapi, kesho kutwa unapotea miezi miwili, unarudi kesho kutwa unaposti sijui nani, wengine unakuta anaposti boyfriend, girlfriend, yani ueleweki. Yaani lazima ueleweke. Moja kati ya vitu ambavyo mimi watu wananisifia sana, yani watu wengi sana walionisifia. Ukiniambia watu wengi wanakusifia kwa jambo gani, mimi ni consistency, muendelezo wa kufanya kitu. Mimi kila siku kitu ninachoposti. Mimi kwa bahati mbaya sijawahi kuposti maisha yangu binafsi. Maisha binafsi huwa siposti kabisa. Ukiingia kwenye mtandao wangu wa Instagram kwa miaka miwili, kila nilichoposti utagundua ni cha kumfundisha mtu, kwa sababu ndio kitu ninachokifanya. Yaani ukiona eti nimeposti niko hotelini, niko nyumbani, si nimeenda kutembelea watu, huwezi kuja kuona. Mimi ndo nimeamua hivyo. Kwa hiyo kuna watu hawana muendelezo. Tukiingia kwenye mitandao yako ya kijamii, tukuamini wewe ni mtaalamu wa kitu hiki kutokana na jinsi unavyotuma. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama mtu ana swali pale.
Asifiwe mwalimu.
Amina.
Mimi na swali inatokea Changamoto sana kubwa kwenye mambo ya kutangaza. Inakuwa kijana anafanya vitu zaidi ya vitatu, yaani akaunti unayo moja na watu wanaijua akaunti yako, lakini unafanya vitu labda ni MC, unapamba, ni mwalimu. Mfano mimi mara nyingi huwa nafundisha, lakini pia nafanya MC, pia nafundisha mamens na mambo mbalimbali. Sasa unakuta akaunti ni moja, unafanyaje? Vile vitu vyote vitatu unavitangaza kutumia akaunti moja au kila kitu unakifungulia akaunti yake?
Asante sana. Kwa kuna watu unakuta wanafanya vitu vingi kwa wakati. Kazi mojawapo ya mitandao ya kijamii ni kuweza watu wanatumia tu kwa ajili ya kuuza, lakini hiyo ni kazi ndogo. Kazi ya kwanza mitandao ya kijamii ni kujenga trust, kujenga kuaminika. Yaani wewe unauza labda tuseme vyombo. Tukiingia kwenye mitandao ya kijamii tuone kabisa wewe unauza vyombo na tukuamini, huyu atakuwa na vyombo vizuri, vyombo ambavyo ni original. Sio kikidondoka kishaharibika, sio taratibu mara kidogo tu kimepata kutu. Yaani mitandao ya kijamii itumike kukujengea uaminifu. Yaani watu wakikuona waone kama wewe ni mtu ambaye ni expert, mtaalamu na unajua unachokifanya. Sasa ukiwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, watu wanashindwa kukuamini. Yaani kwa mfano mtu anatafuta mwalimu wa fedha, akiingia kwenye mtandao wangu mimi atagundua nafundisha fedha na biashara tu. Lakini akiingia kwenye mtandao mwingine mtu anafundisha fedha na biashara, huyo anafundisha mahusiano, huyo anafundisha mambo ya afya ya akili, huyo tena anafundisha masuala ya nini. Yaani mtu moja kwa moja kama anataka mwalimu wa fedha ataniamini mimi zaidi, si ndio? Sasa huyu hapo, huyu atakuwa na madini zaidi kuliko huyu ambaye kila kitu anafundisha. Kwa hakikisha unapotumia mitandao ya kijamii, wewe lazima ujue unataka watu wakutambue kama mtaalamu wa mambo gani, unasaidia watu kwa jambo gani. Principle ya mafanikio, nataka uwe na focus. Focus kwa Kiingereza tunasema fight for one cause until successful. Yaani pambania jambo moja mpaka lifanikiwe. Ulikishapiga hatua ndio unakuja jambo jingine. Lakini wewe ukitaka kwenda na mambo yote kwa wakati mmoja itakuwa ngumu kufanikiwa. Utatumia nguvu nyingi sana lakini utakuwa unapata matokeo kidogo. Pambania jambo. Mimi kwa mfano, mimi niwape mfano mzuri. Mimi nina vipaji tofauti. Mimi ni gifted. Watu gifted ni wenye kipaji zaidi ya kimoja. Mimi nilipokuwa shule ya msingi, mimi tangu shule ya msingi nilikuwa kiongozi tu, kiongozi, kiongozi mpaka chuo. Nimefanya sana mambo ya sala ya uongozi na siasa. Yaani mpaka nilikuwa campaign manager wa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na akashinda. Chuo kikuu cha Dar es Salaam siasa zake ni ngumu kama tu siasa za mtaani. Nilikuwa na hivyo na rais akashinda. So nimefanya sana masuala ya uongozi. Mpaka ni kiongozi wa kitaifa nilikuwa nawasiliana nao. Nilipokuwa chuo tu mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini nilipofika mwaka wa pili nikagundua na kipaji cha kufundisha watu. Lakini nilipokuwa chuo pia nimefanya sana masuala ya uigizaji. Nimefika mpaka Kaole. Masuala ya kuigiza igiza nimeigiza sana. Nimefika mpaka Kaole. Lakini nikaja kugundua mimi nina uwezo wa vitu vingi, lakini nataka watu wanitambue kwa jambo gani? Kwa hiyo nikachagua, nikasema ngoja hapa hivi vitu vingine niviache. Nikomae kwanza na swala zima la kufundisha watu masuala ya fedha na biashara. Kwa hiyo niliacha hiyo vitu, sio kwamba siwezi na sio kwamba sitakuja kufanya. Nitakuja kurudi katika namna nyingine. Kwa hiyo lazima na wewe kwenye maisha unaweza kuwa na vitu vingi unaweza, lakini jiulize katika hivi vingi ninavyoviweza ni kitu gani ambacho nikikifanya nitafanya vyema zaidi na watu ni rahisi kunipokea na kunikubali ili niweze kutengeneza pesa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo uwe na focus. Lazima uchague. Kama unachagua vitu vio vinaendana. Ukiwa MC unauza mapambo, unauza nini vinaendana, haina shida. MC una vyombo vya muziki unakodisha, una mapambo, si una gari la nani, hivyo havina shida. Lakini vikiwa ni vitu ambavyo haviendani kidogo inakuwa inaleta shida. Mpaka uwe umepiga hatua kidogo. Kwa hiyo kwenye kutangaza kuna hiyo mitandao ya kijamii, unaweza kutumia mitandao ya kijamii. Sasa njia nyingi za kutangaza zipo, lakini sitazieleza kwa sababu ya muda. Zingine ziko kwenye kitabu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Njia nyingine ya kutangaza biashara yako ni kupitia wateja wako wazalendo, loyal customer.
Mwalimu samahani, hapo hapo ulipokuwa kwenye mtandao kimoja, kama ukisema umesema focus kitu kimoja, si ndio?
Ndio.
So kama nikiamua kutumia, kwa sababu Instagram inaweza ikanipa option ya kuwa na akaunti mbili tatu au nne, nikiweza kutofautisha kwamba huku hivi huku hivi, hiyo je, itachanganya watu pia au ni sawa?
Haya, asante. Swali zuri. Kwamba wewe unafanya shughuli tofauti, alafu kila shughuli ukaitengenezea page yake ya Instagram.
Yani kila mmoja
Hilo ni jambo zuri, halina shida kabisa.
okay.
Watu wapendwa hawanunui bidhaa au huduma, wanakununua wewe kabla ya kile unachokiuza. Watu wanakununua wewe kabla ya kile unachokiuza. Kwa lugha hiyo basi, haijalishi unauza nini, kama watu hawakuamini, hawakupendi, hawakukubali, hautauza. Hata kama kitu unachouza wanakipenda, wanakiamini na wanakikubali. Kwa maana hiyo basi, kuwa na peji nyingi, hata kama ni peji tofauti tofauti, bado unakuwa sometimes unaharibu tu, kwa sababu watu mwisho wa siku wanakununua wewe kwa kukuangalia, wanakuamini. Lakini kuwa na peji mbili tatu sio mbaya, lakini sio unakuta mtu anauza vitu kama sita hivi.
Na tunashauri uwe na vitu hata viwili kwanza kwenye maisha, unakomaa navyo mpaka vifanikiwe, ndio uje na vitu vingine. Sio unapambana na vitu vinne vitano vyote havijafika popote. Na hiyo ni saini pia ya kuto kujitambua, ni ishara ya kuto kujitambua. Unataka kufanya kila kitu. Katika somo nililoposti jana, wale ambao mna smartphone naweza mkasave namba yangu, mtakuwa mnajifunza kwenye status. Kwenye status nimewaambia leo, yani hilo somo liko mpaka leo, inaisha leo saa 2 usiku. Nimeposti mambo ya kuepuka ili ufanikiwe kama kijana. Jambo mojawapo ndio hili ambalo tunalizungumzia, kuepuka maisha ya kubahatisha. Leo unauza mitumba, kesho unaona haifai unafanya kilimo cha matikiti, kesho unaona haifai unaenda unatafuta ajira, unaajiriwa kama mhasibu, ndio ulichosomea. Unaona mhasibu hakufai, unatafuta biashara ya kuuza vyombo, unaona vyombo unaenda kutafuta ajira afisa masoko, sio kampuni gani. Wacha maisha ya kubahatisha. Ili ufanikiwe lazima watu wakutambue wewe ni mtu ambaye uko kwenye eneo gani. Kwa hiyo nadhani limeeleweka. Kwa hiyo unaweza kuwa na peji tofauti, ukawa na peji mbili, moja unauza kompyuta, nyingine unauza vitabu, nyingine ukawa unauza chakula. Ni sawa tu, haina shida. Lakini jambo la muhimu lazima ujifunze kufocus. Kwa hiyo kwenye kutangaza, njia nyingine ya kutangaza ni kutumia loyal customer au wateja wazalendo. Wateja wazalendo ni wale watu ambao wananunua kwako mara kwa mara, wanapenda kununua kwako mara kwa mara, wanapenda 500. Wewe unauza wali nyama 1500, hapo utapata wateja. Na kwa bahati mbaya masoko mengi ya Afrika wateja wengi wanapofanya maamuzi ya kununua wanaongozwa na bei kuliko ubora. Yaani kama unauza tu bei ndogo, hawana shida. Hawana shida na chakula chako kitamu. Wao wanachotaka tu ni shilingi ngapi? Ndio ukinunua mipira mirefu, kwani itakugharimu mara ya kwanza, lakini faida utakayoipata itakuwa kubwa. Yaani watu wanajua kabisa, yani kama nataka maji napiga tu simu, mtu anakuja hapa ananijazia vyombo vyangu vyote. Kama unauza chakula, weka mfumo ambao mmoja awe anakaa kwenye mgahawa, mwingine anapelekea watu chakula. Wafuate wateja wako walipo. Chochote unachokiuza jitahidi kutengeneza mfumo wa kuwafuata wateja. Hii ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wateja wengi ni wavivu, uhitaji wanao, pesa wanao, lakini ni wavivu wa kuja kufuata bidhaa. Sababu ya pili, kuna wateja ambao ni wanakosa muda. Yaani yeye sio mvivu, lakini asubuhi mpaka usiku yuko busy na kazi, muda wa kuja kununua hana kwa sababu ya majukumu yake. Kwa hiyo ndio maana unajitofautisha katika njia hiyo. Njia nyingine ambayo ni kubwa sana, huduma nzuri kwa wateja, customer care. Huduma nzuri kwa wateja, customer care. Customer care ni nini? Mshawahi kusikia customer care? Customer care ni jinsi unavyomhudumia mteja mpaka ajisikie raha kuhudumiwa na wewe, ajisikie raha kuongea na wewe, na atamani siku nyingine akirudi akukute wewe tu, sio mtu mwingine kwenye duka lenu au ofisi yenu. Hiyo ndio customer care. Kwa hiyo jitahidi, wauzaji wengi hawana customer care nzuri. Unaenda dukani mtu hata hakuangalii, anaendelea na vitu vingine. Unataka nini? Unaenda dukani mtu umeingia kwenye duka, mtu atambui kwamba mtu umeingia hapa. Yaani ulivyoingia ni kama tu hujaingia kwake yeye. Mteja anapoingia dukani lazima usimame, na ukisimama umpokee kwa tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie karibu sana mteja. Na anapoondoka mwambie tunashukuru sana kwa kuja kutuchagua na kununua kwetu, na tutafurahi sana tukikuona siku nyingine. Kama amenunua vitu vya elektroniki, chukua namba ya simu, mpigie simu baada ya siku mbili tatu, muulizie kama hicho kitu hakijakusumbua. Wewe unamuuzia mtu TV 200,000, 300,000, 500,000, upigi simu kutaka kujua kama kitu kimemsumbua au la. Chochote unachokiuza, ambia vipi, unaionaje nguo? Hujapata sifa zozote? Ah, hii nguo bana, atakwambia tu ah, hii nguo ni nzuri, hata kama sio nzuri, kwa sababu umeonyesha kujali. Kwa hiyo tujifunze kuwajali na kuhudumia wateja. Customer care ni muhimu kwa sababu gani? Watu wanakununua wewe kabla ya bidhaa au huduma yako. Watu wananunua kwa watu wanaowapenda, kwa watu wanaoamini na watu wanaowakubali. Kama watu hawakupendi, hata kitu unachokiuza kama wanakipenda hawawezi kununua kutoka kwako. Kupitia njia hii ya tatu nitaishia hapa. Sasa nadhani nimebakiza njia mbili, nitatumia muda mfupi ili niweze kumaliza. Njia nyingine ya nne ya kufanikiwa kwenye biashara au siri ya nne ya kufanikiwa kwenye biashara. Siri ya nne ya kufanikiwa kwenye biashara ni kuwa na nidhamu ya fedha. Hii ni siri ya muhimu sana.
Hii siri bwana inaweza ikawa ndio siri ambayo imewakwamisha watu wengi sana. Asilimia karibu 60-70 ya watu wanaofeli kwenye biashara ni kwa sababu ya siri hii. Kama tu wangeizingatia siri hii, hata kama walikosea kuchagua biashara, wangefanikiwa. Na watu wengi sio kwamba hawapati fedha kwenye biashara, wanapata hela kutokana na juhudi zao, lakini changamoto ya kukosa nidhamu ya fedha ndio inayowakwamisha watu wengi sana. Na watu wote ambao unaona hawajafanikiwa duniani, sababu kubwa ni hii, kukosa nidhamu ya fedha. Tunapozungumzia nidhamu ya fedha, tunazungumzia nidhamu za aina mbili. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya matumizi ya fedha zako. Nidhamu ya matumizi tunazungumzia uweke utaratibu wa jinsi utakavyotumia pesa yako kabla hujaipata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nidhamu ya nini? Ya matumizi. Yaani hapa nazungumzia nidhamu ya fedha ambayo imegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza la nidhamu ya fedha ni nidhamu ya matumizi. Uweke utaratibu wa kutumia fedha yako kabla haujaipata, kwamba natarajia mwezi ujao nitalipwa mshahara 200,000. Katika 200,000 nitatoa fungu la 10, 20,000, itabaki 180,000. 180,000 nitatumia 30,000 kama akiba ambayo sitaigusa, nitatumia 30,000 kama kodi, nitatumia elfu ngapi, naipangilia. Nguo nitatumia hii. Hapa hakuna hela ya bata. Kuna watu ambao hela zikifika ndio wanapanga nini cha kutumia. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, siku zote fedha zako utazitumia vibaya. Yaani ukipata pesa ndio unapanga matumizi, unatumia fedha zako vibaya. Kwa hiyo aina ya kwanza nidhamu ya fedha, tumezungumzia nidhamu ya nini? Matumizi. Aina ya pili ya nidhamu ya pesa ni nidhamu ya utunzaji. Kuna mtu mmoja anaitwa William Clement anasema, ni milionea mkubwa kutoka Marekani, anasema kama huwezi kutunza fedha, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, lazima uwe na utaratibu wa kuweka akiba. Naanza kuweka akiba kidogo kidogo. Na kama huwezi ukatunza fedha ukiwa na kipato kidogo, hata ukiwa na kipato kikubwa huwezi ukafanya nini? Kuna watu wanatengeneza 300,000 hapa wanashindwa kutunza fedha, lakini kuna watu wanatunza fedha wanalipwa mshahara 200,000, na kuna wengine wanalipwa mishahara milioni hawawezi kutunza fedha. Wa 200,000 anatunza pesa. Kwa kutunza fedha sio swala la ukubwa wa kipato, bali ni ukubwa, ni swala la nidhamu na matumizi husika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la msingi. Kwa lazima uwe na nidhamu ya fedha kwenye maisha yako. Nadhani nitamaliza hapa, niingie somo la pili la masuala ya fedha, mtamaliza nalo hilo. Kwa kwenye nidhamu ya fedha, kila unapopata fedha kwenye biashara, lazima kwanza utenge fedha ya mtaji. Kama mtaji wako wa maandazi ni 100,000, ukiuza 200,000, tenga kwanza 100,000 ya maandazi ya mtaji. Baada ya hapo, tenga hela ya fungu la 10 sadaka. Baada ya hapo, utenge hela ya kukuza ule mtaji. Sio leo una mtaji wa 100,000, baada ya miaka 5 una mtaji ule ule wa 100,000. Kwa hiyo kwenye ile 200,000 uchukue kahela kadogo ambako kanaongeza mtaji. Yaani kila mwezi mtaji wako unaongezeka. Lakini pia kwenye ile 200,000 utenge fedha ambayo hutaigusa. Unaitenga tu kwa miaka hata 10 kwa ajili ya kuja kukufanya wewe ufanikiwe kwenye maisha. Watu wengi wanatunza pesa, lakini wanatunza hela kwa ajili ya kula, kuenjoy na maisha, kula bata. Wengine wanatunza hela kwa ajili tu ya kununua nguo, kulipa kodi. Sasa huko hakuna tofauti na watu wengine. Ili ufanikiwe, lazima uwe na pesa ambazo unatunza kwa ajili ya kukuza mtaji wa biashara yako, kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kifedha na kwa ajili ya kuwekeza, na sio tu unatunza kwa ajili ya kutumia. Ili tufanikiwe, lazima tutunze fedha kwa ajili ya kuwekeza na sio kwa ajili ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hilo somo nimeeleza kwa kifupi hapo. Siri ya tano na ya mwisho ya kufanikiwa kwenye biashara ni kuwa na maarifa na taarifa. Yaani siri ya tano ni sana, kwa sababu hili ndio linafungua somo la fedha ambalo nitalifundisha kwa dakika kama 20. Naona nimebakiza kama dakika 20 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, basi naomba mnisikilize wapendwa kwa makini, kwa sababu ukizingatia hii siri, yaani moja kwa moja lazima tufanikiwe, kwa sababu zile siri zote nilizozieleza ziko kwenye hii siri. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kufanya nini? Yaani mpaka Biblia imeandika hivyo, hilo ni jambo la msingi sana. Ukitaka kuwa bora kwenye maisha kwenye eneo lolote lile, unahitaji maarifa na taarifa kwenye eneo hilo. Eneo lolote lile. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Mark Twain aliwahi kusema hakuna kitu mafunzo hayawezi kufanya. Ukiona unafanya vibaya kwenye eneo lolote ni kwa sababu kuna maarifa unayapungukiwa au unakosa kabisa. Ukiona mtu anafanya vibaya kwenye eneo la fedha, ana maisha magumu, ni kwa sababu hana maarifa ya fedha. Ukiona mtu anafanya vibaya kwenye biashara, anahangaika kupata wateja na akipata wateja hawanunui, hana maarifa ya biashara. Vivyo hivyo kwenye maeneo mengine, maeneo ya kiroho, maeneo ya kiafya, maeneo ya
Ya mahusiano yake na watu wengine. Kuna mtu anagombana gombana na familia yake, hana maarifa ya familia. Ukiona mtu ana watoto wote hawaeleweki, hawajasoma shule, watoto wote hawaeleweki, hana maarifa ya masuala ya malezi. Watoto wana hasira hasira, wanapigana pigana, wakorofi, hana maarifa ya nini? Ya malezi. Eneo lolote unalotaka kufanya kuwa bora, unahitaji kuwa na maarifa kwenye maisha yako. Nikuombe sana, baada ya siku ya leo unatakiwa uweke malengo na nia ya kutafuta maarifa sana ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Sasa kwenye biashara, hapa nazungumzia biashara, kwa nini nazungumzia maarifa kwenye biashara? Kwenye biashara ili ufanikiwe, unahitaji maarifa makuu ya aina mbili. Aina ya kwanza maarifa tunaita general knowledge au maarifa kwa ujumla kuhusu biashara. Maarifa kwa ujumla kuhusu biashara, lazima ujue kuhusu masoko, lazima ujue kuhusu mauzo, masoko ni marketing, sales, lazima ujue kuhusu mauzo, lazima ujue customer care, customer hiyo ndio nilikuwa naifundisha hapo, huduma kwa wateja, ujue saikolojia ya wateja, customer psychology. Hayo ndio maarifa kwa ujumla kuhusu biashara, general knowledge. Alafu aina pili ya maarifa unahitaji specific knowledge, maarifa mahususi au maalum naweza kusema kuhusu kitu unachokifanya. Wewe unafanya biashara ya kuuza kuku, lazima ujue vyakula vya kuku, ujue jinsi ya kufuga kuku. Kuna watu wakifuga kuku vifaranga vina nani vinakufa karibu vyote. Hana maarifa ya kufanya nini? Ya kuku specific. Unafanya biashara ya chakula, uwe unajua aina mbalimbali za viungo vya chakula. Usio unapika wali kwa namna moja tu, unaambiwa kuna namna zaidi ya 20 ya kupika wali. Wewe unajua tu namna moja na unauza chakula. Huna maarifa yale specific ya chakula. Kwa hiyo unahitaji maarifa aina ngapi? Aina mbili. Maarifa ya ujumla kuhusu biashara na maarifa ya kile unachokifanya. Sasa ili ufanikiwe kwenye biashara kuna aina tatu za maarifa muhimu. Aina ya kwanza inaitwa maarifa ya matangazo, ujuzi wa matangazo. Yaani hizi ni aina za ujuzi muhimu zaidi kwenye biashara. Ujuzi wa matangazo. Yaani aina tatu za ujuzi ambazo zitakusaidia kufanikiwa kwenye biashara. Matangazo. Hapo unahitaji kujua jinsi ya kutangaza bidhaa huduma yako kwa gharama nafuu au bila kutumia pesa. Lazima pia uwe na ujuzi wa kutumia mitandao ya kijamii. Namna ya kutangaza biashara miaka iliyopita ni tofauti na sasa. Ili ufanikiwe kwenye biashara lazima ujue kutumia digital platform au mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, ujue kurusha yale matangazo ya kulipia, sponsored ads. Kama huwezi watafute wataalamu. Kwa maarifa ya masoko ni ya muhimu sana wewe kuwa nayo. Aina ya pili ya maarifa ni maarifa ya mauzo, ujuzi wa mauzo ambao ni tofauti na ujuzi wa masoko. Utofauti uko wapi? Ujuzi wa matangazo utakufanya upate wateja wengi, lakini ujuzi wa mauzo utakufanya kila mteja aliyekuja dukani kwako aweze kununua. Ushakutana na watu ambao wanasema mimi wateja wangu wanaulizia tu bei hawanunui. Mwambia shilingi ngapi? Ah, sawa nitakuja. Hawa watu hawana ujuzi wa nini? Wa mauzo, wa kumshawishi mteja. Ujuzi wa mauzo utakusaidia kumshawishi mteja anunue hata kama hataki au hayuko tayari. Mfano, kwenye ujuzi wa mauzo kuna mbinu huwa tunaziita closing techniques au hizo mbinu za kuwashawishi wateja kununua. Mbinu mojawapo inaitwa urgency close au mbinu ya kumfanya mteja anunue leo na sio kesho. Kwa wateja anakuambia nitakuja kesho, huyo akikwambia anarudi kesho aje. Yaani ndio hiyo utafiti unaonyesha hivyo. Kwa hiyo unatakiwa utumie hiyo mbinu inaitwa urgency close. Urgency close ni mbinu gani? Kwa mfano, wewe unauza nguo za kushona, unauza suti. Mteja anakuambia, "Ah, hii suti nimeipenda lakini nitakuja kesho." Wewe unakuja kesho? Ambia sasa sikia, hii suti mimi nauza 200,000, lakini kama utanunua leo badala ya 200,000 nitakufanyia 150,000. Lakini ukija kesho utaipata kwa 200,000. Lakini sio hivyo tu. Kama utanunua leo hii suti nitakupatia ofa ya shati moja bure. Hii ni ofa ya leo tu. Hiyo inaitwa nini? Urgency close au kumfanya mteja anunue leo au haraka. Mbinu nyingine kwenye mauzo inaitwa alternative, inaitwa suggestive close. Suggestive close au mbinu ya kumpendekezea kitu kingine. Mfano mtu amenunua suti, anambia da, hii suti nzuri sana, itakupendeza, lakini vipi unaonaje ukichukua na shati la rangi hii? Yaani ashanunua suti, lakini unamwambia vipi na shati? Amenunua na shati, unamwambia unaona hiki kiatu hiki nacho kitaendana na suti huyo. Mtu hiyo ni suggestive close au mbinu ya kumpendekezea kitu kingine. Mfano mtu amenunua sabuni, amenunua mafuta ya mwilini, unamwambia kuna mafuta pia ya nywele, unamuongeza, unampendekezea kitu kingine. Mbinu nyingine inaitwa alternative close au mbinu ya kumpa kitu mbadala. Mtu amekuja dukani anakuambia nataka Pepsi. Ushaenda dukani anakuambia nataka Pepsi, anakuambia Pepsi hamna. Haya asante, anaondoka na huyo mtu anamwacha aende. Huyo mtu hajui mbinu ya mauzo. Mtu akikwambia dukani nataka Pepsi, mwambie hamna, mwambie Pepsi hamna, ila tuna Coca ambayo inafanana na nini? Na Pepsi. Hiyo inaitwa alternative close. Kwa hiyo mimi mtu anakuambia nataka kahawa, mwambie kahawa hamna bwana, lakini tuna chai. Simwambie tu hamna kahawa, unaachana na hivyo hivyo. Ah, sawa sawa. Maana mimi niende taratibu hapa nisiende
Mimi nilikuwa nakimbizana na muda na hivi vitu nimeviongezea tu, lakini nilikuwa sina lengo ya kuuza kwa sababu ujuzi wa mauzo ni somo refu. Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo hapo mtakuwa mmeelewa utofauti wa huu ujuzi na ujuzi mwingine. Kwa hiyo lazima ujue mbinu za kumshawishi mteja kununua hata kama hataki. Haya, mbinu ya tatu na ya mwisho, ujuzi watu. Yaani aina tatu ya ujuzi ni muhimu kwa ajili ya biashara. Ujuzi watu. Sasa lazima ujifunze kuishi na watu vizuri kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, kwa sababu watu ni wateja. Kwanza, yani unapofanya biashara unadili na watu moja kwa moja. Wafanyakazi wako ni watu, wateja ni watu, wawekezaji ni watu. Kwa lazima ujifunze kuishi na watu vizuri. Kwenye kitabu changu hiki cha Nguvu ya Kujua nimeeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha. Katika jambo mojawapo nimeeleza kwamba humu ndani nimeelezea jinsi ya kuishi na watu vizuri na kuwafanya wakupende. Nimeeleza kama mambo 12 ya kuishi na watu vizuri na kuwafanya watu wakupende. Watu wakikupenda watakuungisha, watu wakikupenda watakukopesha, watu wakikupenda watakuwa tayari kununua kwako hata kama kuna changamoto ya aina gani. Kwa lazima ujifunze kuishi. Yaani kama hauna ujuzi wa watu itakuwa ngumu sana. Ujuzi wa watu unazungumzia ujifunze jua jinsi ya kuwasiliana na watu, communication skills. Lazima ujue jinsi ya kuwasiliana, ujue jinsi ya kumsikiliza mtu, ujue jinsi ya kumkosoa mtu, ujue jinsi ya kuongea na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, ujuzi wa watu ni muhimu sana. Kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba watu wananunua watu. Yaani watu wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia mtu wanayempenda, wanayemheshimu na wanayemwamini. Kwa hiyo watu lazima wafanye wakupende, wakuheshimu na wakuamini ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Lazima ujifunze kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo nadhani hii ndio ilikuwa aina tatu ya ujuzi muhimu zaidi utakaokusaidia. Unapotafuta maarifa ya biashara, tafuta zaidi maarifa ya aina hizi tatu, utafanikiwa zaidi kwenye biashara. Sasa nikija kwenye somo langu la mwisho, nadhani kwenye biashara bwana kuna mambo mengi, lakini nikiongeza bonus point ya siri ya sita ya kufanikiwa kwenye biashara, hapa nimeeleza siri tano. Siri ya sita moja kwa moja sitaiandika hapa wakati namalizia. Siri ya sita kufanikiwa kwenye biashara ni kuweza kuwa na misuli ya rohoni. Misuli ya rohoni. Kwenye maisha bana, kuna uhusiano wa moja kwa moja ya mafanikio ya mtu kwa viwango vya juu na mafanikio ya pia nazo ni muhimu sana, lakini kwa sababu ya muda, Mungu akitujalia siku nyingine tutakuja kujifunza zingine. Kwa hapa nataka tujifunze, nadhani na dakika kama 15 hivi 20 kama itawapendeza. Nataka nieleze sababu za kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu. Hii ni elimu ya fedha sasa, sababu hiyo tuliotoka hapo ni elimu ya biashara. Kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu? Kama na wewe unaishi maisha magumu, umewahi kujiuliza ni kwa nini inakuwa ngumu sana? Inawezekana una maisha magumu lakini hujui. Mtu mwenye maisha magumu ni mtu ambaye hana uhakika wa kula. Inawezekana una uhakika wa kula, lakini kama huna uhakika, kama ni mzazi huna uhakika wa kusomesha watoto katika shule nzuri, wanasoma kwenye shule za serikali, huna bima ya afya, huna uhakika wa matibabu, hao ni watu wenye maisha magumu. Kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu na kwa nini kuna watu wengine ni matajiri? Kuna sababu nitazieleza nadhani kama nne tu kwa haraka haraka, sitatumia muda mrefu, japo sababu ya kwanza ndo kubwa zaidi. Sababu ya kwanza kwa nini watu wengi kwenye maisha wanaishi maisha magumu sana ni kwa sababu ya ujinga, ignorance. Sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu ni ujinga, kuwa na ujinga. Ujinga ni kukosa maarifa au kupungukiwa maarifa au ignorance. Watu wote ambao unaona wanapata tabu kwenye maisha, wana kipato kidogo, sababu kubwa ni hiyo hapo. Na kwenye maisha kuna aina tatu za ujinga zinazowafanya watu wengi waendelee kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina tatu za ujinga zinazowafanya watu wengi waendelee kuwa maskini. Ujinga wa kwanza ni ujinga wa kutokujua wewe ni nani, kusudi la maisha yako. Ujinga wa kuto kujua kusudi la maisha yako. Naandika kitabu changu cha 4 ambapo niko nafanya tafiti nyingi sana kuhusiana na life purpose au kusudi la maisha. Kitabu kinaitwa Nguvu ya Maamuzi. Naeleza mambo maamuzi 12 unaopaswa kuyafanya ili ufanikiwe. Uamuzi wa kwanza ni uamuzi wa kutambua kusudi la maisha yako na kuliishi. Mungu alikuleta duniani kama sehemu ya solution katika hii dunia. Kuna matatizo mengi sana kwenye hii dunia. Mungu amekuleta wewe kuja kuweka dunia sawa. Kuja kuwa unapoondoka duniani, dunia inatakiwa iwe bora zaidi ya ulivyoikuta.
Na katika kufanya hivyo, watu wanatengeneza kusudi lao katika namna tofauti. Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi na kila kitu kwenye maisha kina kusudi. Kwa kutokujua kusudi la maisha, watu wengi wametoka kwenye kazi moja kwenda kwenye kazi nyingine, wametoka kwenye ajira moja kwenda kwenye ajira nyingine, wamepoteza muda, wamepoteza fedha. Kila mtu kwenye maisha ana kusudi. Mimi kusudi langu ni kueleza elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Wewe kusudi la maisha yako ni lipi? Unataka ukiondoka duniani watu wakukumbuke kwa jambo gani? Unataka watu wakutambue kwa jambo gani? Hilo ni jambo la muhimu sana. Isiye kawa wewe kusudi lako ni samaki, unatakiwa uwepo majini, unalazimisha kupanda miti. Isiye kawa kusudi lako ni ndege, unatakiwa uwepo angani, unalazimisha kuogelea kama samaki. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu ana eneo lake la kutawala. Kusudi la maisha yako ni ile eneo lako la kutawala, ni ile eneo ambalo utatumia nguvu kidogo, muda kidogo, lakini matokeo na faida itakuwa kubwa. Ikiwa matokeo unayoyapata hayaendani na juhudi zako, juhudi zako ni kubwa lakini matokeo madogo, pengine ni kwamba unafanya kazi kinyume na kusudi lako. Ukiwa kinyume au nje ya kusudi lako, inakuwa ngumu sana kuweza kutengeneza utajiri kwenye maisha. Angalia watu wote waliofanikiwa kwenye maisha kwa viwango vya juu, walitambua kusudi la maisha yao na wakawekeza muda na fedha zao kwa ajili ya kujiendeleza. Na ndio maana tunawafahamu. Kuna watu nikitaja tu majina yao, Mark Zuckerberg unataja Facebook, nikitaja si Jack Ma unataja Alibaba na watu wengine kadha wa kadha. Kusudi la maisha yako linabebwa na mambo kama matatu hivi. Linabebwa na changamoto ambayo unataka kuitatua kwenye maisha haya, lakini linabebwa na kipaji au uwezo ulionao na vitu unavyovipenda pia. Ni kitu gani ambacho unatamani kisinge kuwepo Tanzania? Ni kitu ambacho ukikiona unatamani hiki hakiko sawa hiki, natamani. Mwingine ni swala la watoto kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, mwingine ni swala la unyanyasaji wa kijinsia, mwingine ni swala la watu kuwa na matatizo ya afya ya akili. Hayo ndio kusudi lake. Mwingine ni swala la elimu, ukosekanaji wa elimu bora. Kama mimi ni ukosefu wa elimu ya fedha na biashara, ndio kitu kinachoniumiza zaidi. Sitamani kuona watu ni wajinga kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu na ni maskini ni kuwa wajinga. Na aina ya kwanza ya ujinga ni ujinga wa kutokujua kusudi la maisha. Watu wengi hawajui wamekuja duniani kufanya nini. Aina ya pili ya ujinga ambayo inawafanya watu wengi waendelee kuwa maskini ni ujinga wa kutokutambua uwezo. Kama nilivyoongea hapo awali, na nadhani tulijifunza hapo mwanzo kwamba karibu kila mtu kwenye maisha ana uwezo. Ni kitu gani ambacho una uwezo wa kufanya vizuri kuliko watu wengine? Huo ni uwezo wako. Ukifanya kazi kinyume na uwezo wako, kwanza utachoka haraka. Utaingia kazini saa 2, saa 4 ushachoka, unataka kulala. Ushaonana na watu wa namna hiyo, yaani wanachoka haraka, muda wote anajisikia tu amechoka. Kitu ambacho ni uwezo wako hauchoki haraka. Kitu ambacho ni uwezo wako unaweza kufanya asubuhi mpaka usiku masaa 24. Mimi kusimama kufundisha mbele za watu naweza nikasimama kwa masaa 9 mpaka 12 na bado nikawa na nguvu na energy ile ile. Lakini kuna mwingine saa moja tu ashachoka, anaona tabu. Kitu chochote ambacho unakifanya unaona tabu kukifanya, hakiendani na uwezo wako. Eneo ambalo ni umejaliwa au umebarikiwa ni eneo ambalo kwanza utafanya kwa ubunifu mkubwa, utatumia muda kidogo na nguvu kidogo na matokeo yatakuwa makubwa. Yaani na kwanza watu wakifanya watabarikiwa. Yaani watu wanabarikiwa kabisa, wanatamani wewe tu uendelee kufanya. Kama ni uimbaji, wanatamani wewe tu uendelee kuimba. Kila mtu anakutafuta. Unakuwa na sehemu nyingi umealikwa. Kwa sababu ni kipaji chako. Kama ni kupika, watu wanatamani wewe tu uendelee kupika. Hicho ndio kipaji chako. Kitu ambacho unaweza kukifanya vizuri kuliko watu walio wengi. Kama unachokifanya unachoka choka kirahisi, basi ujue pengine unafanya kitu ambacho ni kinyume na uwezo au kipaji chako. Kama nilivyoongea hapo awali, kila mtu ana kipaji. Sio kwa sababu ya kujua kipaji, karama au uwezo wako kadhani hauna. Hiyo ni aina ya pili ya ujinga ambao unafanya watu wengi wasifanikiwe kwenye maisha. Mtu anafanya kitu ambacho hakiendani na yeye, alafu kupata matokeo makubwa. Aina tatu ya ujinga, ujinga wa kutokujua kanuni na misingi ya fedha. Kanuni na misingi ya fedha. Fedha zinaongozwa na kutengenezwa kwa kanuni. Ili ufanikiwe kwenye maisha, lazima ujue kanuni mbalimbali za fedha. Kwenye kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha nimeandika kanuni 20. Nitakutajia tu kanuni chache, wala sitazieleza kwa sababu ya muda. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kichocheo na matokeo. Kanuni hii inaeleza kwa nini watu wengine ni matajiri, wengine ni maskini. Kwa nini kuna watu wengine wamefanikiwa kwenye maisha, wengine hawajafanikiwa. Kanuni nyingine unayopaswa kujua ni kanuni ya imani. Imani na mtazamo.